Leo tutaangalia somo la kufanya content za YouTube, na content hizi ili ziweze kufanikiwa lazima ufanye baadhi ya vitu, na tutaangalia ni vitu gani vya kuvizingatia na content utazifanya vipi ili uweze kufanikiwa. Na kuna aina mbili ya ufanikiwaji: ufanikiwaji wa haraka na ufanikiwaji wa polepole. Sasa watu wengi waga wanafanya content katika ufanikiwaji wa polepole pasina wao wenyewe kuelewa kwamba wanachokifanya kitawafanya wafanikiwe, lakini polepole, isipokuwa hawajui kama mafanikio yatakuja katika muda mrefu mbele, na mwisho wake kinachokuja kutokea waga wanakata tamaa na kuachana kabisa na masuala ya utengenezaji wa content, wakiwa wanaamini kwamba hawataweza kufanya hizo content kwa sababu zitachukua, amina, hazilipi, yani wanaona kama hazilipi, lakini ni kwa sababu tu ya ucheleweshaji. First of all, unatakiwa uelewe kwamba YouTube ina tabia, na tabia zake ukishazijua tu basi unakuwa umewin YouTube. Sharti la kwanza la YouTube, wanataka waone how serious you are katika uandaaji wa maudhui ama katika ufanyaji kazi na wao. Halafu wakisha kuona uko serious, basi hapo wao watakuongezea nguvu na watakusaidia wewe namna ya kuweza kupata performance kubwa ndani ya muda mfupi. Sasa kitu gani basi ambacho wao wanakiangalia sana ili kuweza kukuona wewe uko serious? Katika sehemu yoyote ya kazi kuna watu wa aina tofauti tofauti, wakiwemo pamoja na wachapakazi, wavivu na wengine wengi wa aina tofauti tofauti wenye tabia tofauti. Sasa YouTube wanataka uwe serious na uonekane ukichapa kazi katika engo ama nyanja hii hapa. Hivi ndio vitu ambavyo YouTube wanavizingatia sana ili kukuona wewe uko serious na wakakupatia traffic ama impression kubwa kwa muda mfupi. Kwanza kabisa, unatakiwa upost. Kama akaunti yako ni ndogo ndo umeanza, unatakiwa uposti mara kwa mara. Posti mara kwa mara kama unataka mafanikio ya haraka. Lakini kama huna haraka, unaweza ukaposti baada ya siku 3, baada ya wiki, ni wewe tu. Lakini kama unataka kumonetize channel yako kwa haraka, basi make sure unaposti mara kwa mara. Unaweza ukaposti content moja kwa siku, unaweza ukaposti content mbili kwa siku. It depends na aina ya content ambazo unazifanya, kwa sababu huwezi kumwambia mtu akufanya filamu awe anaposti filamu moja ama mbili kila siku. Itakuwa sio kweli. Kwenye upande wa filamu, hii ni issue nyingine na ni kesi nyingine ambayo pia kwa upande wake iko tofauti kidogo, kwa sababu filamu hata kama utaiposti kwa kuvuta muda kidogo na zile content zikawa ni ndefu, yani movie yako ikawa ni ndefu, inakuwa ni rahisi wao kukubeba. Lakini kwa ninyi ambao mnafanya content fupi za dakika 3, 2, 5, 8, nyinyi mnatakiwa kufanya content nyingi nyingi, walau ukaposti 2 kwa siku ili kuweza kuharakisha monetization tab yako kuweza kuonekana ikiwa iko active, ili uweze kuapply monetization, yani kufikia vigezo haraka, yani kupewa impression pamoja na traffic. Sasa unatakiwa uwe unaposti mara kwa mara. Hapo YouTube wataona okay, huyu yuko serious. Kitu kingine ambacho watu waga kina wakata ni pale ambapo anaona anaposti lakini anapata views wawili. Unakomaa wiki nzima umeposti kila siku lakini bado unapata views 7, views 10, yani umeenda sana umepata 100. Watu wengi wanakataga tamaa hapa na wanatamanigi kuacha kabisa YouTube, wengine wanaacha. Lakini issue ni kwamba mimi of course nakuaga na principle yangu moja. Nikiwa nataka kuanzisha channel mpya, waga najipa time frame ambayo naiangalia kwamba nitafanya kazi 3 kila siku, ndani ya miezi 3 lazima channel yangu iwe imeblow, yani imelipuka kabisa, iwe tayari iko imeshafikisha vigezo. Na kweli mara nyingi inakuaga hivyo, ama inakuwa muda unapungua, yani inakuwa pengine hata miezi 2 inakuwa channel imeshakuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu robot wa YouTube anahitaji time kuweza kucheza na ile performance yako, kuiangalia performance yako mpaka kukupatia wewe uaminifu na kuanza kufanya kazi na wewe. Kwa sababu wewe unapopata views wengi, na wao pia ndivyo wanavyoingiza hela, kwa sababu wewe ukilipwa na wao ndivyo wanavyolipwa wenye kampuni. Kwa hiyo wanataka uende viral.
Utaendaje viral? Kwa kufanya kazi nyingi. Kwa hiyo jambo la kwanza, ukitaka kupata views wengi, subscribers wengi, ukafikisha vigezo haraka, make sure unafanya kazi nyingi. Kitu cha pili ambacho watu wengi wanakoseaga na wao waga wanadhani wako right, na unakuta mtu analalamika, mbona sipati views na naposti sana kama ulivyosema. Jamani, hapa issue iko hivi. Unaposti sana ndio, lakini unaposti nini? Unachokiposti kiko na quality? Watu wengi hawaangaliagi quality, wao wanaangaliaga quantity, kitu ambacho kinawafelisha. Unapotengeneza video yako ama maudhui yako ya aina yoyote, hakikisha quality ya video yako iko vizuri. Ili kuweza kupata kuattract watazamaji, basi make sure content yako ina quality, yani video inaonekana vizuri, sauti inasikika vizuri. Lakini ukija kwenye title iko vizuri, ukija kwenye cover iwe vizuri, hapo uta attract more views, uta attract more subscribers. Kuna watu waga wanapendaga sana ujanja ujanja, unakuta mtu anatumia tricks kwa sababu ameona, labda tuchukulie mfano, kuna contents fulani kwenye YouTube zinapendwa sana, mfano ameona kuna account ya Clamvevo anapata views wangapi? Milioni milioni. Aha, tutembee na huu upepo. Sasa mtu anachukua cover anaweka Clamvevo, ukifungua ndani unakuta video sio ya Clamvevo. Kinachofanyika hapo, unaweza uka-attract watu wengi sana kutokana na cover ulioiweka, lakini wakifungua ndani na kukuta sio kile ambacho umewaambia, basi views wale wana skip na video yako performance yake inakuwa mbaya, na mwisho wa siku inaweza kudondosha channel pia, yani channel ikawa na performance mbaya na subscribers hapa hutokaa uwapate kamwe, kwa sababu washaona channel yako ni magumashi na wewe ni muongo, so wanakuchukulia hovyo. Kwa hiyo swala la kujibrandi ni swala zuri sana ambalo linakupa heshima wewe, linakupa subscribers na linakupa uaminifu kwa watu. Turudi kwenye swala la kuattract views na kuweza kufikia vigezo kwa haraka ili uweze kupata malipo. Sasa unapoweka video yenye quality ina cover nzuri. Jamani, ninaposema cover nzuri mnielewe. Kuna watu kadhaa wamenifuata na kuniambia kwamba mbona mimi nimefanya kazi muda mrefu lakini sipati views. Nawaambia nipatie channel yako nione. Anaponipatia, kitu cha kwanza macho yangu yanagongana na covers ambazo hazina mvuto. Ukifungua ndani video mbaya, sauti haisikiki vizuri. Jamani, make sure unajifunza, pitia namna ya kutengeneza cover nzuri, pitia YouTube, angalia watu wanaofanya contents kama zako. Kama wewe unafanya entertainment, basi jaribu kusearch video za entertainment, angalia watu wengine wanatengenezaje cover zao, angalia watu wengine wanawekaje title zao. Hapa itakusaidia wewe ili kuweza kuboresha zaidi cover zako, either kwa kuiga ama kwa kuongeza ujuzi ambao yes utaupata kutoka katika hizo videos za watu ambao unaenda kuangalia ama watu ambao unaenda kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo title na cover make sure ni nzuri. Ninaposema nzuri nagonga msumari kwa sababu hizo ndo zina attract views. Huyo views akishakuwa attracted akiingia kwenye video yako anatakiwa kukutana na content yenye quality nzuri na sauti nzuri. Kama wewe unatumia tu music labda ile kuweka soundtrack alafu unafanya maybe tutorial, basi make sure content unayoichagua mule ndani, yani kile kitu ambacho unakizungumza mule ndani kiwe ni kitu ambacho kina mlaji anakitafuta, mlaji anakitaka, kina demand kubwa kwenye jamii. Basi hiyo itakuwa ni njia rahisi kuweza kupata views na performance kuwa kubwa. Lakini pia kuna wengine wanajiuliza kwamba okay, nimetengeneza cover kali, title kali, video na quality, kwa nini sipati views? Kwa nini sipati subscribers? Okay. Kitu kingine cha kuzingatia ni aina ya content ambayo umechagua kutengeneza. Wewe let's say unafanya content za kilimo na unajua kabisa mjini watu wengi hawapendi kulima. Of course utapata views, lakini sio kama vile ambavyo mtu wa filamu atapata views. Utapata views sawa, lakini hivyo yani elewa kwamba hizi contents zinatofautiana. Kwa mfano contents za technology kibongobongo, kiukweli kwa utafiti wangu sio content ambazo zinapendwa kwa kiwango kikubwa kiasi kile kwamba unasema mimi nafanya technology kwa Kiswahili, nafanya content za technology kwa Kiswahili, halafu ukategemea utakuja kupata ma views mamilioni milioni huko. Yani sijui hiyo teknolojia yako unatakiwa labda uchanganye na aina tofauti tofauti za content nyingine ambazo zinaweza zikaboost hiyo niche yako ambayo umeamua kuifanya. Lakini hivi hivi Watanzania wengi wamekuwa ni wavivu sana kujifunza, hata kuingia mtandaoni mtu hataki. Unakuta mtu kitu kidogo tu anaanza kuuliza, anakuja anakusumbua, wakati akiingia Google ama kwenye YouTube anaweza akaona tutorial ya kufanya kile kitu ambacho anakuuliza. Na hapa ndipo watu wa technology ama content za technology wanapokuja kukosa views, kwa sababu wanapenda vya bure Watanzania wengi. Sasa zingatia sana unazungumzia nini kwenye content yako ili kumfanya mtazamaji abaki na wewe, vinginevyo atakuwa bored na content yako halafu ataiacha. Ataangalia tu sekunde 2 halafu ataiacha. Kuna hasara moja kubwa sana mtu anapoangalia video yako kwa muda mfupi. Unaweza kuwa umemwattract vizuri tu kwa cover, kwa title, halafu akaingia akaangalia kwa sekunde 10 and then akaskip hiyo video. Hii ina uwezo wa kushusha performance ya channel yako nzima, kwa sababu robot ambayo inasaidia kuweza kupeleka mjini channel yako, yani kuiboost channel yako, inaangalia performance katika angles tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na wingi wa views, ikiwa ni pamoja na urefu wa watch time ambao watu wanaangalia. So bots zikiona kwamba watu hawako interested na channel, I mean na videos zako, wanagundua moja kwa moja kwamba hii channel sio nzuri na haifai kupelekwa mjini. So ukiwa unapata watch time ndogo, basi jua tu video yako inaweza ikadorola, lakini pia channel nzima ina uwezekano mkubwa sana ikadorola. Kwa hiyo make sure content zako zinakuwa nzuri. Kama wewe unafanya entertainment, labda unaongelea habari za wasanii, make sure unaongea vitu vizuri, vitu vya ukweli, usiwe mwongo mwongo, kwa sababu leo ukiongopa, kesho utapata watu ambao yani watu wa kupita pita tu, hata subscribers itakuwa ni ngumu kuwapata. Watu sasa hivi pia ushindani umekuwa mkubwa sana katika kila aina ya content. Ukiingia kwenye filamu, watu wanaotengeneza filamu ni wengi sana, kwa hiyo ni lazima uingie kwenye ushindani kuhakikisha unawabiti wale wengine kwenye kuattract views. Kwa hiyo make sure content yako nzuri ndani mpaka nje, ndio hapo utapata attractions nzuri sana kwa views. Kitu kingine kikubwa sana ambacho wengi ndio wanafeligi hapa ni swala zima la uvumilivu. Unakuta mtu ameanzisha YouTube yake, after one week anataka awe tayari yuko monetized, anaingiza hela kwa sababu fulani alimwambia YouTube kuna hela, unaingiza dola 500 ambayo ni sawa na milioni 1 na kitu, unaingiza dola 1000, sijui yule fulani miladi yao anaingiza hata dola 5000 labda. Wewe unakuja na kimuhemuhe na kiroho papu ukiwa unataka uingize hela hiyo kwa haraka sana, yani wewe unataka ukianza tu tayari boom, hela hii hapa. No, it doesn't work that way guys. Yani ukiwa na hii mentality basi wewe YouTube itakushinda. Kwa lazima ujiandae kisaikolojia kwamba mimi naingia YouTube, lakini kama nilivyotangulia kusema awali kwamba kama unataka matokeo ya haraka basi posti sana content nzuri, lakini kama unataka matokeo ya polepole posti polepole pia, ila content ziwe nzuri vile vile. Isipokuwa ukiposti polepole matokeo yatakuja polepole. Ukiposti sana matokeo yatakuja sana. Mtu anayeposti content moja kwa siku ni tofauti na mtu anayeposti content 3 kwa siku, na ni tofauti na mtu anayeposti content 10 kwa siku. Kwa hiyo basi make sure unajipa uvumilivu, unajipa time. Jipatie kama wewe ndo unafungua channel mpya, kwa sababu sasa hivi ujanja mkubwa ambao watu wanatumia, sorry for upepo, nimeamua kuja kubarizi nikasema niongee na ninyi hapa, kwa hiyo nina upepo kweli kweli. Sasa watu wengi wamekuwa wakinunua tu channels kwa sababu mara nyingi beginners, mtu anayeanza kabisa YouTube ndo waga wanafungua channel, lakini watu ambao tayari washafanyaga YouTube, pengine wameshapataga hela huko, hawataki kuanza tena from the scratch, so waga wananunua channel, japokuwa kuna faida na hasara za kununua channel. And next video maybe nitakuja kuzungumza, though I don't know lini nitarudi tena, kwa sababu this is not the niche ambazo mimi nafanya, lakini waga napenda tu kuzungumza kama hivi kwa ajili ya kusaidia watu. So ukifungua channel mpya unaweza ukajipa hata miezi yako 4 5 hivi ya kuikuza hiyo channel. Lakini kama wewe ni mpostiji mzuri, unaposti kila siku kila siku, jipe hata miezi 3. Ndio utapata matokeo mazuri. Kitu kingine kinachoweza kukupatia wewe performance kubwa, ukapata views wengi kwa haraka, ukapata subscribers wengi kwa haraka ni kuposti video ndefu. Katika tafiti ambazo mimi binafsi nimezifanya, kwa sababu mimi huwaga nafanya tafiti sana, nimegundua kwamba video ndefu zinakuwaga na zinapataga upendeleo mkubwa kule YouTube na zinapelekwa mjini Kwa sababu nadhani performance yake pia inapokuwa kubwa unakuta watch time ni kubwa, na mara nyingi ni video za filamu hizi ndio zinapataga performance kubwa kwa muda mfupi, hasa ukiweka filamu ya lisali moja basi una attract more views kwa sababu YouTube wanakurecommend kwa watu wengi zaidi. Lakini kuna hizi video za dakika 8 10, ningeshauri watu wengi sana muweze kufanya hizo video za dakika 8 10, kwa sababu ukija kuwa monetized video hizi zitapokea matangazo matatu na kuendelea. Lakini ukifanya chini ya dakika 8, hata kama ni dakika 7 na sekunde 59, utapokea tangazo moja tu. Kwa hiyo hela itaingia ndogo, sio kama ambavyo ungefanya video dakika 8 10 na kuendelea. Kwa hiyo hakikisha unavumilia, unajipa time, unachapa kazi. Kingine katika uvumilivu hapo unachotakiwa kufanya, usijali kuhusu views. Wewe tengeneza kazi kali halafu post. Usijali kuhusu views. Eti nimepata views wawili tayari unaanza kupanic. Umepata views 10 una panic. Nikupe ushuhuda mmoja. Mimi nilikuwa na channel ambayo niliweka pending muda mrefu sana. Kuna kipindi nikasema ngoja niamshe hii channel kwa sababu iko monetized na mimi niko busy siwezi kuiendesha, lakini hebu acha nijaribu kuiboost boost katika kipindi hiki ili baadaye nije nifanyie kazi. Nikaanza kuposti, kumbuka hapo ilikuwa na miezi 6 haijawahi kupostiwa. Nikaanza kuposti, nilikuwa na posti, I mean na posti mpaka leo content za katuni. Kwa hiyo nikawa na posti video moja tu kila siku kwa sababu niko busy sana na kutengeneza content nyingine kwenye channels zangu mama ambazo nazitegemea. So nikawa na posti content moja kwa siku, lakini ni content kali tena na export na ukubwa wa 4K. Yes, ukubwa wa 4K. Kwa hiyo inamattract mtazamaji vizuri sana, inamfanya roboti aweze kukupatia traffic kubwa. Kwa hiyo cover zilikuwa nzuri, yani sio anaongea kama ni last ni past, no, ni sasa hivi. Kwa hiyo naweka cover nzuri, title nzuri, naweka keywords zinazoshabiana na video yangu angalau mbili, naweka video kali, sauti nzuri, kitu kinachoongeleka mule ndani ni kizuri, na posti. Nikawa na posti moja kila siku, kila siku moja. Siku ya kwanza nilipata views 8. Siku ya pili nilipata views, mimi kama siku ya 5 hivi nikaanza kupata views 20, wakawa wanapanda mara 50. Nimemaliza wiki mbili nikaanza kupata views 100, 200. Umeona eh? Kila siku na posti moja bila kuskip, 100, 200. Baada ya mwezi nikaanza kupata views 1000, 2000. Hapo walikuwa wanapanda polepole, wakafika views 200, 500, 800, mpaka wakaanza kufika 1000. Baada ya miezi miwili nikaanza kupata views, miezi miwili na nusu hivi nikaanza kupata views 5000, 4000, 3000. Yani hao ndo ikawa size ambayo naipata. Kumbuka ni miezi miwili na mimi nilijipa time frame ya miezi mitatu kama nilivyosema awali kwamba mimi huwaga najipaga time frame ya miezi mitatu. Sasa hizo content imefika wakati sasa hivi kuna content ambayo niposti miezi mitatu iliyopita tayari ina views 100,000 na nyingine zina views 10,000, kumi na ngapi hapo zinaishi humo, 30,000, elfu ngapi. So performance imekuwa kubwa na sasa hivi nimekuwa busy tena kwa sababu niko na vitu vingi vya kufanya. Naweza nikaskip hata siku 4, siku 3, lakini nikija kuposti tena content zinaenda zinatembea kwa sababu tayari channel iko na traffic nzuri. Lakini kuna hasara moja ambayo pia sikushauri ufanye, kuskip. Kama umeweka schedule yako kwamba na posti kila siku, basi posti kila siku. Ukiskip, yani leo umeamua tu si post, basi ujue kesho yake utakuta performance imeshuka, ile mishare utakuta imeangalia chini. Wanaita nini ile statistic ile itakuwa imeangalia chini. Kwa hiyo unatakiwa posti kila siku. Sasa kwa sababu mimi sina cha kupoteza kwenye hiyo channel ya katuni, bado sijaitegemea kusema ni channel mama, nina uwezo wa kuskip hata siku 4 wiki. Kwa mfano ndani ya mwezi huu nimeposti content kama 4 tu, kama 4 ama 5 hivi ndani ya mwezi mzima, lakini bado zimekuwa na performance nzuri kwa sababu channel imekuwa iko imeshakuwa tayari imefahamika, imepata fan base, watu wanaipenda, watu wanafuata wenyewe. So ndo hivyo. Mambo ni mengi na muda ni mchache. So unapoweza kufanikiwa kuteka baadhi ya watu fan base fulani, inakuwa ni kitu kizuri kwako, kwa sababu wengine watakuwa wana search tu content zako, kwa sababu mtu anakupenda, anapenda unavyofanya, basi akitaka kukuona anakusearch. Na ni vizuri sana kukaa katika uone unapoangalia ile dashboard yako uone Kuna watu wanakusearch. Mimi naonaga watu wananisearch, lakini pia chanzo kingine cha views wangu ni recommendation ambayo inafanywa na YouTube, ndio chanzo cha views wangu. Lakini pia chanzo kingine ni waga na appear tu kwenye hizo explorer za watu huko jamani, browser wenyewe wanaita. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ana browse tu hivi anakutana na video zangu kwa sababu tayari zimekuwa recommended na YouTube. So nadhani mpaka hapo tayari utakuwa umepata mawili matatu juu ya namna gani unaweza ukakuza YouTube yako kwa haraka na vitu gani vya kuvizingatia. Naomba unisikilize kwa sikio la tatu, usisikilize tu ukaona quality ya video ni nini. Uelewe hata quality ya video ni nini. Jaribu kupita pita katika pages za watu ili uweze kujifunza ama uweze kuangalia. Jaribu kuclick video za watu ambazo zina quality, alafu linganisha na video zako. Kwa sababu mtu mwingine unamwambia zingatia quality ya video, video yake haina quality, lakini kwa jicho lake yeye anaona video ina quality. Sasa hilo ni tatizo. Jifunze kwa watu wengine, angalia watu ambao wanafanya content kama zako. I hope ukisearch content, kwa mfano wewe unafanya katuni, ukisearch katuni utakutana na watu wengi wametengeneza katuni. Angalia quality zao, jifunze kwa wale wenye views wengi. Angalia quality yake ni ipi, cover zake ni zipi, title zake ni zipi. Jaribu ku add keywords kama nilivyowaambia. Hii nimeongelea juu juu, lakini ni kitu muhimu sana kama ambavyo ilivyo kwenye kuweka covers. Umuhimu wa keywords ni kwamba watu ambao wanakuwa wana search kitu wanaiona kwa haraka pia video yako kwa sababu ina keyword. Mfano wewe unafanya mapishi na umeandika maharage. Kwa hiyo mtu akisearch namna ya kupika maharage anakutana pia na video yako. Lakini pia unapoandika neno maharage, hata YouTube inapo recommend kwa watu inajua kabisa okay, maharage ni chakula, na itakurecommend kwa watu ambao wanapenda kuangalia video za mapishi. Kwa hii itakuwa ni faida kwako. Katika somo lijalo tutajifunza namna ya kufanya vitu vingine vya YouTube, na hakikisha una subscribe ili tuweze kwenda sawa. Bye bye.